Nauli ninayo, maana hata mimi naelewa mzigo ni mzito, lakini nauli ipo. Kwa hiyo mama, kuna nauli hapa, unaweza ukapokea.
Kiasi gani? Kwa sababu naenda na ndege, siendi kwa gari, napanda ndege.
Nauli kuna shilingi 50,000.
Mzigo unalipiwa na pia mimi mwenyewe nalipa.
Hata ninaelewa,
Sasa hapa nataka nauli ya usafiri na mzigo unalipiwa.
naomba labda upokee
Haitoshi. Ongeza.
inatosha. Nauli iliyopo ndio hii,
Hapana, haitoshi. Hiyo haiwezi kunifikisha hata hapa Mwandiga.
inafika.
Haifiki.
Kumbuka tunajenga familia moja, wewe ni shangazi na mimi ni shangazi, tunajenga familia moja, hawa watoto ni wa kwetu wote.
Mafuta yamepanda bei, nauli imepanda bei.
Huyo ataniita shangazi, atakuita shangazi. Kwa hiyo inabidi upokee.
Sasa nategemea mimi nitaubeba kichwani au nitembee kwa miguu?
Hapana, hii nauli inatosha.
Haitoshi. Nauli imepanda mama.
Studio, wape mziki wacheze waelewane, wanene kwa lugha. Wanene kwa lugha, chezeni kwanza hapo, mnene kwa lugha. Mkielewana mwite. Ongeeni kwanza, msogeleane muongee vizuri. Msogeleane, unataka shilingi ngapi? Kama shilingi 50,000, 100,000, twende pamoja.
Hapana, ongeza mama. Haiwezi kunifikisha hata hapa Mwandiga jamani.
Sawa, nisaidie, jua tujatoka mbali, nimetoka mbali na mimi nimeishiwa na nauli hapa, sina mtu wa kunisaidia.
Ongeza mama yangu. Wala kusikilizi, wewe ni ndugu yangu, Lakini sasa mzigo mzito mama.
Kwanza mimi tunajenga familia moja, huyu shangazi na mimi shangazi, nisaidie shangazi yangu.
Siku hizi mzigo wanalipa hela nyingi sana.
Naelewa, lakini shangazi
Haya, shangazi, nenda nyumbani kwenu. Studio shika. Nenda nyumbani kwenu mkajipange, mkimaliza mtarudi. Mama, chezea hapa hapa. Studio wape mziki. Wakajipange kwanza, wanataka wajipanga. Wape mziki. Wanaume wote hapa kwenu washinde. Wape mambo.
Karibu.
Pokea sabini nyumbani.
unisaidie.